Karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, tukiendelea na wimbo wa katikati, Zaburi ya 89, naendelea kuelezea maagano ambayo Mungu ameweka na Daudi. Mungu anaonyesha kwamba ataendelea kumbariki Daudi na uzao wake, lakini pia Mungu anatoa angalisho kwamba ikiwa wazao wake Daudi watakosea, yeye atawaadhibu, atawapa adhabu. Wakikosea, wasipomrudia Mungu, wakiacha njia za Mungu, atawapa adhabu. Zaburi hii inaongea vizuri kabisa. Katika somo la kwanza, baada ya yule kuhani kufariki, Yehoyada, baada ya kufariki, wazee wa Israeli wanamfuata Yoashi. Yoashi huyu ambaye alichaguliwa mfalme kama tulivyosikia jana. Baada ya kumfuata, wanamshauri kwamba aache njia za Mungu, wanaambia tu amgeukie miungu ya kigeni, maashera, sio mabaali, twende tukasujudu, na yeye anakubali. Analiingiza taifa kwenye matatizo. Manake yeye kama aliyetoka katika utawala wa Daudi anapaswa kuendelea kuishi kadiri ya maagano ya Mungu, kwamba Mungu anakumbuka maagano yake na wanapaswa waendelee kuishi kitakatifu, lakini wakaishia kuishi vibaya. Sasa Mungu anatoa adhabu. Mungu anatoa adhabu kwa huyu mfalme, lakini kabla hajatoa adhabu anampandisha Zekaria. Zekaria ni mtoto wa yule kuhani Yehoyada ambaye alifariki. Mungu anampandisha Zekaria, anakuwa nabii kama baba yake. Anamuonya mfalme, anamwambia mbona yafanya, acha, utapata matatizo. Lakini yeye anatoa huyu Yoashi, huyu mfalme anatoa agizo kwamba apigwe mawe mpaka kufa. Zekaria anapigwa mawe mpaka kufa. Na hapa sasa Mungu anamrudi. Tunasikia watu wanakuja, wana Waashami wanafika na kuvamia Yerusalemu, kuwaua maofisa. Mwishoni huyu Yoashi anabaki katika maradhi. Mwishoni hata watu wake wa karibu wanamuua Yoashi. Hali inakuwa mbaya. Ndugu zangu wapendwa, ukijaribu kuangalia hili tukio linahuzunisha sana. Yoashi alifanyiwa mpango na Yehoyada vizuri tu akaweza kuwa kuhani, lakini amesahau, anakuja kuwa paka mtoto wake, mtoto wa yule ambaye alikuwa amemsaidia. Ndivyo ilivyo, yani tukisahau tulikotoka tutaanza kuwatukana wale walitushika mkono kutuvusha kwenye maji. Tuangalie vizuri, tusije tukawa na tabia hii. Lakini pia Yoashi alifikia mahali ambapo hashauriki. Yaani katika uongozi wako ukiona wale waliokupa mafanikio huwasikilizi tena, ujue ndio mwanzo wa maanguko yako. Wapo wanao kusaidia, ipo na sauti ya kinabii inayopitia kwa wenzako wanaokushauri kwamba bwana, kama kiongozi fanya hivi na hivi na hivi, acha hiki, hali hii inakuwa mbaya. Ukiona unashauriwa alafu wewe unaacha, ujue hali yako ni mbaya. Na siku zote kama kiongozi ukiona unaacha kumtukuza Bwana Mungu wa majeshi, watu wanakuletea taarifa, sijui twende sijui kwa mganga fulani tukapige bao, sijui twende hivi tutapata mafanikio hivi, sijui nyota, sijui vitu gani. Ukiona unaanza kufanya vitu kama hivyo, nakwambia, yani ujue kabisa siku zako zinahesabika. Yani umemwacha Bwana Mungu wa majeshi, na Mungu hakubali. Ndio maana hata amri ya kwanza ya Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu mungu mwingine. Ndio amri ya kwanza. Mungu yuko very serious kuhusu yeye kutukuzwa. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi, usije ukawa na washauri wabaya wa kupeleka kwa waganga, kupeleka sijui kusujudu sanamu, sijui vitu gani, uchawi, ukaenda huko kweli ukifikiria utapata mafanikio, utaanguka vibaya sana. Kwa hiyo sisi tuwe makini, tuangalie, kwa sababu Mungu anatutazama na anategemea sisi tuendelee kumtumikia katika utakatifu. Pata ushauri kutoka kwa ndugu zako, usikubali kuukimbia ushauri. Wale walio karibu wakikushauri, chukua sauti ya kinabii. Hakuna mtu anajitosheleza. Ukishaanza tu kujivuna na kujiona kwamba wewe hushauriki kwa lolote, kwamba wewe ndio maamuzi ya mwisho, ujue ndio mwanzo wa maanguko yako. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Katika somo la Injili, Yesu anaendelea kutuambia kuhusu kujiandalia hazina mbinguni. Leo anatuambia tusiwe na wasiwasi, tusiwe na mashaka, tumtumainie Mungu. Jamani, wapo watu duniani sasa hivi wana mashaka, wakifeli kitu kidogo, yani wanafikiri kama Mungu hayupo. Wakipata changamoto kidogo wanaona kama Mungu hayupo kabisa kabisa. Mungu yupo, hata kama changamoto zako wewe kama Ayubu. Ayubu alijua kabisa, yani hata watoto wangu wote wamekufa, si vitu vyangu, lakini bado mtetezi wangu yupo hai. Ndugu zangu, tunapaswa tuwe na imani kama hii. Na kuombea, tujiombee ili changamoto zinazotukumba kwenye maisha, wale wakati umefukuzwa kazi, wakati umesengenywa, unafanyiwa tuhuma, unafanyiwa vitu ambavyo vya uongo, unasingiziwa, unachafuliwa, imara, Mungu bado yupo, anaona, anaangalia na hata kubali, ataendelea tu kukutetea. Kwa hiyo ndugu zangu, Sisi tusikate tamaa, tuendelee kutafuta ufalme wa Mungu tukijua Mungu anatusaidia na yeye ndiye baba yetu na hajawahi kumwacha mtu yoyote. Basi wale wazazi, warithisheni watoto wenu yaliyo mema. Na wewe kijana, kama umerithi yaliyo mema kwa wazazi, angalia usiingize baraka ya familia, usije ukakatisha baraka ya familia kwa kugeukia miungu mingine, ukaja kuwa kama Yoashi ukafa hivi hivi tu kwa dharau. Linda familia yako, linda baraka ya familia. Wazazi walikuwa wanasali, na wewe sali. Walikuwa wanatoa sadaka, wanapenda kanisani, na nyie endelezeni baraka ya familia. Hapo mtastawi na kuishi vizuri. Nawatakia siku njema. Mungu.